Yo, mambo vipi Sunset Kenya? Hapa tuko ndani ya nyumba, tumefika hapa katika ile bonga moja la show ambalo laendelea na pilika pilika zetu za hapa na pale, tukapatana na mshikaji mmoja ambaye sitaki ni kuintroduce sana. Huyu msee ataenda kujitambulisha yeye ni nani, anafanya nini na ngoma zake ni zipi. Kwa mshikaji, mambo vipi?
Shwari sana kaka.
Kwa majina nakuita nani vile?
Kwa majina naitwa Pascol KE.
Pascal?
Pascol Kenya, Pascol KE.
Pascol Kenya. Sasa nataka uniambie hii ni majina yako yenye ulizaliwa na wazazi wako ukapewa majina kama haya, ama pengine ni jina lako la usanii?
Okay, Pascol KE ni jina la usanii. Mimi jina langu lenye naitwa Collins Nyamawi. So Pascol KE imekuja na kwamba nimechukua Collins na jina la babangu ambao ndo ni Pascal, nikachanganya lile jina, nikachukua leta za kwanza tatu na zangu tatu za mwisho ambao ni Pass na Call. Sasa ile Kenya kule mwisho inaleta ule utamu, yani chumvi chumvi yani.
Yaani unakaa kama mzungu fulani alitoka mamtoni hivi eti.
Ni hapa hapa Mombasani.
Sasa rafiki yangu, wewe ni msanii na ni msanii wa kizazi kipya. Ambao nikisema kizazi kipya, wewe ni msanii wa Mombasani. Je, ulianza lini mziki pengine?
Okay, mziki mimi nimeanza kitambo. Naweza sema mziki nimetoka nao kwa mamangu tumboni kwa sababu ni talanta. But mziki nilifanya nyumbani nikiwa 2017, nikafanya fanya ngoma, lakini kwa sababu ulikuwa bado niko chuo ikabidi kidogo natulia. So last year baada ya kumaliza chuo nikabidi sasa naingia mzima mzima, nikaachilia ngoma yangu mpya ambayo ni Minawe na video yake.
Umetaja mambo ya chuo, pengine tukirudi mambo ya chuo, pengine umesoma kutoka mpaka level gani pengine hivi tukisema?
Okay, mimi nimesoma mpaka form 4. So sasa ndo nilikuwa naendelea na elimu kwa sababu nilimaliza form 4 last year. So nilikuwa naenda kamata music, lakini kwa sababu mambo ya corona yakaniweka nyuma kwa sababu sasa hakuna shule ambayo inafunguliwa, yeah.
Sasa umesema kuwa wewe etwaje mziki ulitoka nao kutoka tumbo la mamako. Hivi tuseme album zishadondoka kadhaa mara kadhaa ama ni masingles kibao?
Okay, mimi nachotuma single.
Kuna singles ngapi so far?
Okay, for now niko na ngoma sita zangu mwenyewe ni sita, na kuna moja nilishirikishwa na jamaa fulani ambayo inaitwa Toto. So kiufupi nikichanganya na yake ambayo amenishirikisha nakuwa ni saba. Yeah.
Sasa your favorite songs katika zile singles zenye umerelease pengine ni gani?
Okay, my favorite ni Minawe ambayo nimeachia juzi tu na video yake. Yeah.
Ili pande watakuniambia limedondoshewa video tayari ama bado mitikasi ya video bado haijaanza?
Okay, Minawe niliangusha na video ambayo nilifanywa na director mkubwa sana Mombasa, nilifanywa na Mrima.
Congratulations Mrima bwana.
Yeah. Nilifanywa na Mrima ile video na ikatoka. Kitu kinanifurahisha kuhusu ile video ni kwamba imeitikia vizuri. Yeah.
Imeitikia vizuri. Congratulations bro. Maanake ni wasanii wengi ambao wanajitafuta na ni wengi ambao pia wanatafuta hela za kufanya video. Lakini kama umemanage mpaka kufanya video yako na biggest director hapa Pwani, tunaweza sema ni Mrima so far. Mrima ni msemo fulani poa ambaye anafanya kazi kiukweli yani. Sasa mipangilio yako ya future plans ni gani pengine?
Okay, mimi bro, ulo kweli kwa sababu kwa sasa hivi unajua ni kwamba nang'ang'ana mwenyewe kwa sababu unajua msanii ukiwa peke yako unabidi unajikaza sana. So mimi plan zangu kwamba ni nije nipate management nzuri ambayo itakaa na mimi na tufanye kazi kubwa zaidi ya hizi ambazo nazifanya sasa hivi.
Umesema uko peke yako hivi, wataka kutuambia haudate bro?
Ah, siazi.
Kuna wasichana pale nje ambao pengine wangependa kutuma application zao, wawaambiaje?
Okay, kiupande wa kudate ni kwamba unajua sasa hivi mimi ni mtu mkubwa. Huwezi niambia sasa date, mrembo niko naye, mrembo niko naye.
Mpe shout out. Unaogopa tena? Oye, amechemsha kaka zangu, huyu jamaa amechemsha. Anasema hataki kumweka parawanja kwa sahi, lakini harusi tunaikula pilau karibuni. Sasa nani anakupea inspiration ya kuandika, kuingia booth na kufanya mambo ya kweli yani, ama ni msanii mgani hapa Coast mwenye you look up to?
Okay, kusema ule kweli wasanii wapo wengi ambao mimi nawaangalia. Na ule kweli kila msanii ama kila mtu ako na role model wake.
Umeona? So kimimi huwa sana sana namfagilia sana Otile Brown kwa sababu unajua tunafanya mziki the same. Yeye anafanya R&B na mimi nafanya R&B. Umeona? Na
So tukuite Yango Otile eti.
ya, okay. Sija kusikia vizuri.
Otile Brown, you have a mentor down here, someone's looking up to you. Tafadhali mfikie kama itaweza pia uweze kumuinua kutoka zile anga ambazo ziko mpaka umweke kwa level zingine poa. Tutashukuru na tutasema shukran pia. Sasa bro, maswala ya zushi. Pengine recording zako unazifanyia wapi kwanza before tuingilie kwa maswala ya zushi?
Okay, recording zangu mimi sasa hivi nafanya Sagbits Records. Sagbits Records ambayo iko Mtwapa, producer ni Saga na studio inaitwa Sagbits. Lakini sija saini nilo kwamba ninaenda studio kulingana na vibes zinasemaje, unajua. Unajua kila producer ana style yake. So tukienda nkulia nini hivyo. So mimi sina studio maalum, lakini kwa sasa hivi nafanya Sagbit kwa sababu ni producer tunaelewana na amenifeel, ndio maana niko pale. Yeah.
Itokee leo kuna msanii pale chini anataka kufanya kolabo na wewe. Je, unalipisha kolabo?
Yeah, collab nalipisha bro.
Unalipisha mangapi?
Okay, mimi msanii unajua anaenda, unajua msanii pia unaweza angalia uwezo wake. Okay, so kama ni msanii unajua kuna uwezo wa msanii kwamba hali yake na kuna uwezo wa msanii kwamba hali yake ni duni lakini ana uwezo mkubwa wa kufanya mziki. So nikiona kama msanii ni mdogo lakini ana uwezo mkubwa, na ile kusaidiana na mimi kidogo ile jina nililonalo nimsaidie, naweza chukua hata kama ni 10K.
Leo hii sasa Otile Brown ameiona hii na amesema sasa vile wewe you look up to me, wacha nikulipishe kolabo, wewe utatoa mangapi?
Okay, mimi anilipisha collab. Hey, unajua siwezi amua mimi kwa sababu yeye ndo amenitisha. Sasa ni yeye ananiambia kwamba nataka pesa fulani. Unaona? Ni yeye ananiambia nataka pesa fulani. Kwa sababu yeye ndo mwamuzi, yeye ndo amesema mimi nimlipe.
Ni kolabo gani yenye waitamani ingetokea mpaka leo hii? Yani leo hii kutokea kolabo ya mtu fulani mwenye wamtamani sana. Nani ambao watamani kolabo yake?
Okay, wapo wengi sana. Na nikisema kwamba nawataja itakuwa ni kama uzushi. Unaelewa? Itakuwa ni kama uzushi, nitakuwa ni kama nimechagua huu ni bora, huu si bora, huu. Lakini wapo wengi sana hapa pwani kwetu, Nairobi, Kenya nzima na hata nje nchi za, wapo wengi sana bro.
Tukifunga bro, pengine mafans wako nakupataje? Twitter handle zako, Facebook unajiita nani? Instagram pengine?
Okay, Facebook ni Pascol KE, Instagram ni Pascol KE, YouTube Pascol KE, yani kila mahali ni Pascol.
Pascol KE. Tunasema shukran kwa kuja. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Sunset Kenya TV. Tembelea YouTube, gonga kile kitufe cha subscribe, gonga ile kengele ambayo iko pale ili tuweze kuwa sawa wakati mwingine tunapoenda uraiani kama hivi. Usisahau mwenye yuko amefanikisha jambo hili lote, yani yuko behind the lens, anajiita Lipstone Boss Kubwa. Alafu usisahau tukio kama hili limeletwa, limefanikishwa na Fahari Gates ambao wanapatikana ndani ya Mtwapa. Tunasema shukran kwa kuwa nasi, tunakujali because we cover you.